Najua unashtuka nimekuita usiku, si ndio mzee?
Lazima nishituke kwa sababu mtu ukimwambia mwanaume mwenzio amekuita usiku, tena sio usiku tu, usiku wa manane, sio usiku wa manane tu, usiku wa manane kwenye giza giza, tena kwenye ngome yake, lazima mtu ashtuke. Unaionaje hiyo?
Hiyo imekaa sio poa, lakini mimi sina ngebe wala sina ngebe ngebe, lakini mimi sikurupuki. Wazee wamenituma, nyumba yako imezungukwa na wachawi, yaani saa yote unapotea wewe, yaani una mwezi tu wa kupumua, mwezi ujao unaweza tukakuzika.
Usinitishe, usinitishe nakwambia.
Mimi sina tamaa, kama unavyojua, siendi saluni, sivai nguo zangu ni hizi hizi. Kwa hiyo sina tamaa ya hela kwamba nakutafutia hela. Mimi vyakula ninavyokula wanaleta wazee. Si mimi niko hapa Bagamoyo kama unavyopaona, lakini nakula mikate ya strawberry ya Marekani nakuja usiku.
Lakini mganga, unajua hili swala limenishitua. Hili itabidi sasa tulitendee kazi mapema. Unajua hakuna mtu anataka kukata leo. Unaionaje hiyo?
Hiyo hiyo imeenda. Asumani, changamkia tenda. Mimi sitaki nikuchaji hela, nataka nikufanyie dawa. Ukija kufanikiwa ndo ulete shukrani kwa wazee. Ndo maana nakwambiaje, familia yako imezungukwa na majanga.
Toba.
Njoo na familia yako, mama na wanaye, usiku tufanye hilo zindiko, kama hutojali.
Basi mimi kesho saa 12 kamili kabla jogoo hajawika, mimi nitakuwa nishatia miguu hapa. Unaionaje hiyo?
Acha wenge mzee, hauji kuvunja jino. Mida ya tiba ni usiku. Asubuhi wanawahi watu wanaoenda kuvunja meno. Hapa sio sehemu ya kuvunjia meno. Njoo usiku, ndo mida wazee wametulia. Asubuhi unakuwa bado wazee wanazagamua, kwa hiyo unakuwa unawakurupusha vitandani.
Ala.
Shika.
Vitandani, vitandani kwa
Kwani nao si wanazagamua?
kuzaga mwana la kwa
Lalala. Mimi sitaki mambo ya mengi, naweza nikakutia busha la masikio.
basi basi.
Tembea.
Sasa nilikuwa naulizaje, wewe usikiagi baridi?
Baridi ya nini?
Muda wote kakifua wazi, kakifua kenyewe tafikiri meza ya gologolo, usikii baridi?
Wamenizunguka wazee. Tena hapa kuna mmoja alikuwa na jambo, usiwaze. Tuendelee.
Toba, ndio maana sikia harufu.
Siku mwema.
Nimefurahi leo kunileta hapa,
Usijali.
maana nilikuwa na vipengele.
Usijali baby, nilishakwambia uko nami utaenjoy sana.
Sasa mpenzi,
Niambie.
nina kipengele kidogo hapa. Kodi yangu siku mbili hizi inaisha, alafu mimi sielewi.
Yaani ngoja kwanza. Imepelea au una kabisa?
Hamna kodi, ingekuwa imepungua ningekwambia imepungua. Sina kabisa, ni sina hata 100.
Unajua nikisema nikaongea na ule mzee kwamba maybe akupeleke mbele kidogo kodi, itakuwa ni uongo. Labda na kitu ambacho naweza nikafanya. Nipa mtihani sana Dungamawe. Kitu ambacho labda naweza nikafanya, niangalie namna ya kupata hela, nikupe ukalipe, lakini sio kwenda kuongea na ule mzee, ni uongo.
Sasa utafute hela, utafute lini? Wakati mimi nimekwambia kodi inaisha siku mbili hizi, mpaka lini unaipata hiyo kodi? Wewe unataka kuniuzi sasa hivi, utakuwa siitiki wito wako.
Nisikilize basi. Basi. Si bado siku mbili. Mimi kesho mimi nitakupa hiyo hela. Utaenda kulipa mwenyewe. Sawa.
Umeona funda nilivyolipiga kwa limeshuka taratibu baada ya kusikia kauli yako. Nashukuru sana mpenzi.
Usijali Dungamawe, mimi nilishakuahidi nitafanya chochote kwa ajili yako. Kwa vitu vidogo kama hivyo hata usiwaze. Nakupenda sana Dungamawe. Kwa hiyo mimi siko tayari kuona unapata tabu na mimi nipo.
Ndio maana mimi sipendi kutembea na hivi Standard 4 natembea na mama la mama, gari kubwa kama hayo.
Sawa baby, usijali. Sasa si unajua nimetoka nyumbani. Ngoja tumalizie alafu mimi niende.
Wewe naye bwana ushamwaza mzee wako nataka kuondoka tena. Kwa hiyo mimi sitoshi au?
Basi kabla sijaenda nitaenda kwanza kwako afu ndo nitaenda kwa ule mzee wangu. Hapo umeridhika?
Hapo. Unajua mimi nataka nirudi zangu Durban tena.
Ah, okay.
Kama miaka miwili mbele hivi kuna mchongo niliuacha, kwa naenda kuufanya tena.
Kule unakupendea nini kule?
Kule mwanangu maisha simple sana, watu wameendelea, wanajielewa, unajua zile tofauti na Bongo hapa mieyusho mingi.
Mbona Bongo hapa mambo fresh, michongo tunapiga kama kawaida, pisi zimenyooka. Batani mwanangu kama rote.
Haiwezi kuwa kama kule.
Sasa mwanangu sikia, ni bora umekuja. Mwanangu mimi na pisi moja imenyooka kichizi.
Yes.
Pisi kali. Wewe unajua vitu vyangu mwanangu. Alafu ile pisi mwanangu inanielewa kichizi. Ah, inanielewa. Sasa mimi ninachokitaka nataka inipende mimi tu. Yaani mimi nikisema hivi na inakuwa mimi sipendi kushare. So unajua tena mwanangu, Mnyamwezi.
Kuna mwanangu mmoja nilisoma naye Olevo, anaziweza sana hizi kazi mwanangu.
Sasa mwanangu umesoma vipi na waganga?
Mambo ya mikoba tu, ukapewa mkoba baada ya shule, si unajua familia na tamaduni zao. Anaweza, unajua mimi mwenyewe hizi piskali nazokanyagaga hizi. Ananisaidia sana mwanangu, ukiona mtoto mkali, mrefu, mwembamba, yote kazi yake.
Mwanangu nishangaa mwanangu, mwanangu kitonga kitonga anatoa wapi hichi? Kumbe wifi unapata kwa mshikaji.
Ni boss kabisa.
Basi mwanangu jitahidi basi unipeleke jembe langu.
Nikiwa free tu nikimaliza mambo yangu na kucheki tutaenda, limeisha hiyo usiwaze.
Basi mwanangu itakuwa fresh sana.
Baridi, sasa mimi ngoja nicheze.
Haina noma. Mimi nipo mwanangu.
Baadaye basi.
Karibuni jamani, karibuni sana. Hapa ndo kwa mganga Juma Jicho ama cha Upwiru. Every sit down. Nobody wanna see us together, bari no barado sakatulala. Nobody wanna see us together, bari no marano sakatulala. Evi no pa a a a si we no pa a la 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 together. Karibuni vijana, hapa mmefika kwa mganga Juma Jicho au cha Upwiru, fundi wa mapenzi. Na wasikiliza.
Mganga cha Upwiru, ndugu yangu Juma Jicho.
My name Gadeo.
Naona unaendelea kutibia watu, unakomaa. Basi bwana, nimemleta ndugu yangu hapa na matatizo ya kimapenzi, mahusiano, naamini utamsaidia.
Karibu Cheupe Dawa, pua kama bamia na kusikiliza.
Mimi na mpenzi wangu najua ananipenda sana. Ila nilichokuwa nataka unipatie dawa ili anipende peke yangu, asimpende mtu mwingine. Nilikuwa naomba unisaidie.
Unakumbuka siku ile nilivyokutokea? Nilikukanya kuendelea mahusiano na yule binti. Aliyakuwa pale ndo usingizi wangu, pale ndo ninapopumzika. Kijana, una nini wewe? Achana na ule binti, nitakufanya kitu kibaya. Yule binti ni mali yangu, mimi nashinda kilingeni, sina muda wa kutafuta mademu. Pale ile ndo pisi yangu, naomba usiingilie mahusiano yangu.
Sasa ndugu yangu mganga cha Upwiru, we kwa dawa zako zilivyo kali ndugu yangu, unaweza ukapata chuma mrembo mkali kuliko hata huyu. Msaidie kijana mwenzetu bwana.
Alafu nawe dunga mawe, sio kigezo cha kusoma na wewe shule moja ndio ichukulie hiyo kama advantage ya kuniletea wajinga. Leta mwanamke mwingine duniani nitamtibia, sio yule. Pale nimekufa nimeoza. Aka naomba muamke muondoke.
Kabla sijajamba hapa kilingeni.
Sasa kwa hiyo ndugu ndo umekufa.
Ah, undugu ukiamua kuua we ua tu, lakini unajua ukikorofishana mimi balaa lako. Mimi naloga hadi nchi.